Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi, thumma amma ba'd. Wasia ghali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesimulia Abdullahi ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhala aljanna, yoyote ambaye atapenda kuwekwa mbali na moto na kuingizwa peponi azingatie haya yafuatayo. Faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, kwanza ajitahidi asife siku anakufa isipokuwa anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Hili ni jambo la kwanza. Waliyati ila nnas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, lakini jambo la pili, aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane naye. Haya ni mambo mawili ya msingi sana yatakayotengeneza ufaulu wetu mbele ya Allah azza wa jalla. Na ukiangalia haya mambo mawili ambayo ni sababu ya kufaulu, ni kama vile unatakiwa wewe mwanadamu utengeneze mahusiano yako yawe mazuri baina yako na Mola wako, ni sababu ya kufanikiwa. Lakini pia sababu ya pili ya kufanikiwa mbele ya Allah, utengeneze mahusiano mazuri baina yako na jamii yako na watu wanaokuzunguka. Haya mawili yakiwa pamoja ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini moja kati ya haya mawili likikosekana, ukawa na moja, ni sababu ya kupata hasara mbele ya Allah azza wa jalla. Wengi wetu tunajua nafasi ya uchamungu, nafasi ya taa, nafasi ya kufanya ibada, lakini tunaisahau nafasi ya muamala mzuri baina yetu na wenzetu. Wapo waliotangaziwa kuharamishiwa pepo kwa sababu tu ya ndimi chafu walizokuwa nazo kwa majirani zao, tabia mbaya walizokuwa nazo kwa watu wanaowazunguka. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa kuhusiana na tabia ya mwanamama mmoja ambaye alikuwa kwenye ibada, masha Allah tabarakallah, taqumu al-lail wa tasumu an-nahar. Mwanamke huyo alikuwa anasimama usiku na anafunga mchana, mpaka sadaka pia anatoa, tena sadaka kubwa. Tatizo lake lilikuwa ni moja, jamii linaona hilo tatizo kuwa ni dogo, lakini kumbe ni kubwa. Alikuwa na ulimi mchafu, tuudhi jirana bilisaniha, anawakera majirani zake kwa ulimi wake. Mtume alipoambiwa hilo, pamoja na kusifiwa sifa zake nzuri kwenye ibada, akasema la khaira fiha hiya finnar, huyo mwanamke hana kheri, bali ni mwanamke wa motoni. Kwa nini wa motoni? Anaswali usiku, anafunga mchana, anatoa sadaka. Naam, wa motoni kwa sababu ulimi wake ulikuwa ni ulimi mchafu. Kama ambavyo unajitahidi kutengeneza mahusiano mazuri baina yako na Mola wako, jitahidi kutengeneza mahusiano mazuri baina yako na wanadamu wenzako, na hii katika Uislamu wanaitwa tabia njema. Mtume alayhi salatu wassalam anachukua udhamini kumdhaminia kuingia peponi, bali pepo ya juu, mtu ambaye atazifanya nzuri tabia zake. Amesema alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Abu Umama, ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu au hasana khuluqah, mimi ni mdhamini wa nyumba iliyopo juu huko peponi. Nyumba hiyo ataingia yule ambaye atakuwa na tabia nzuri, na kadri tabia yako inavyokuwa nzuri ndio unakuwa karibu zaidi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinakum akhlaqa, hakika katika wale ambao nawapenda zaidi na watakuwa karibu yangu zaidi siku ya Kiyama ni watu wenye tabia nzuri. Tengeneza mahusiano mazuri baina yako na Mola wako, tengeneza mahusiano mazuri baina yako na jamii yako, itakuwa ni sababu ya kuipata radhi ya Allah na kuingizwa katika pepo ya Allah azza wa jalla. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.